Siku ya leo ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya vipimo duniani ambayo huadhimishwa tarehe 20 Mei kila mwaka. Maadhimisho haya yalianza mwaka 1875 nchini Ufaransa. Baada ya hapo yamekuwa yakiadhimishwa kila inapofika tarehe 20 mwezi Mei. Na sisi kama wakala wa vipimo Tanzania tulijiunga na shirika la vipimo duniani mwaka 1976. Kwa hiyo tangu kipindi hicho tumekuwa tukiadhimisha kila ikifikapo tarehe 20 Mei kila mwaka. Na kauli mbiu ya kwa mwaka huu ni vipimo katika afya. Najua kwamba afya ni mtaji. Katika sekta hii ya mazoezi ya kujenga miili maarufu kama gym, ni eneo ambalo ni moja ya eneo ambalo sisi wakala wa vipimo tunahitajika kufanya kazi kuhakiki vyuma vyote hivi ambavyo wananchi wateja wanakuwa wakivitumia kunyanyua vina uzito mbalimbali kulingana na uzito wa kila mteja. Kwa hiyo kabla hawajatumia wateja vyuma hivi katika gym zetu hizi, basi inabidi wakaguzi wa vipimo kuhakikisha kwamba wanahakiki kuangalia kwamba vina uzito sawa kadiri ya matumizi, ili basi asije mteja akatumia aidha vyuma vyenye uzito mkubwa ama mdogo, alafu asipate ile kile alichohitaji. Kwa sababu kunyanyua vyuma ambavyo aidha vina uzito mkubwa ama kunyanyua uzito upande mmoja mkubwa mwingine mdogo, vina uwezo mkubwa wa kuleta athari kwa wananchi. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa tukipita katika gym mbalimbali ambazo ziko maeneo yetu kuhakikisha kwamba vile vyuma wanavyonyanyua wananchi wateja vinakuwa vina uzito ulio sahihi, na hatimaye tunawapa certificate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyuma hivi wanavyotumia kunyanyua ama kufanyia mazoezi vinakuwa katika uzito sahihi, na vile ambavyo tunavikuta vikiwa katika hali ambayo si vina uzito aidha pungufu zaidi ama vina uzito ambao hauruhusiwi, basi tunakuwa tukivikataza, yani tuna reject na kuvizuia visifanye kazi. Kwa hiyo gym zote hizo unazoziona katika maeneo yetu tunapita kuhakikisha kwamba vyuma vile wanavyonyanyua wananchi au wanafanyia mazoezi vinakuwa katika uzito unaotakiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wa gym wote na wananchi kwa ujumla, tuhakikishe kwamba tunatumia vyuma vile ambavyo vina uzito ulio sahihi ulioruhusiwa kisheria kulingana na sheria ya vipimo sura 340.
Kwa kutoka wakala wa vipimo nimefurahi sana. Kwanza wateja wenyewe hamna malalamiko na mashine zetu zote zimehakikiwa zikiwa salama. Nashukuru hilo, na upande wa wateja hawalalamiki. Kila wakilalamika tunawaambia mashine zetu zimehakikishiwa, tunaonyesha certificate ya kutoka wakala wa vipimo, na tunashukuru hiyo kwa wakala wa vipimo kuja kwa idea hii nzuri ya kuja kuhakiki mashine zetu ili kuepuka malalamiko kutoka kwa wananchi.